Kefa.
Bwana vipi?
Eh, bwana poa, inakuwaje?
Bwana ni hatari.
Hebu niambie kwanza mambo yanaendaje kwanza?
Ni hatari kwa afya kaka.
Naam.
Jamani, tunaomba viongozi wa Yanga tuleteeni jezi. Viongozi wa Yanga tuleteeni jezi baba, tuleteeni jezi. Ndugu zangu, kwanza binafsi nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza bosi wangu Moniko Joseph Wambura. Moniko Joseph Wambura, bosi wangu, na kushukuru sana. Mungu akufanyie wepesi, Mungu akufanyie kila lenye heri, lenye baraka liwe upande wako. Ndugu zangu, blaza, hivi kweli mtu umeelewa?
Naam.
Huyo bosi wetu anaitwa Moniko Joseph Wambura.
Ni hatari.
Bwana, Moniko Joseph Wambura, baba, pepo ni yako baba. Bwana.
Unaweza kumuelezea kidogo kama kwa sekunde kadhaa hivi.
Bwana, kwanza unapozungumzia Moniko Joseph Wambura, kwanza ni mtu ambaye ni mkarimu, ana upendo, anajali wafanyakazi wake, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wake. Na so far ndugu yangu, hebu angalia, nimeenda kumuomba kwamba bosi, tarehe 4 mwezi wa 8 tunazindua jezi. Bosi, naomba unisaidie walau hata jezi moja. Amesema sio jezi moja, mimi nakupa hela ukanunue jezi, ukanunue pisi tatu.
Bwana.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13.
Bwana bosi katisha.
Bwana bosi Moniko.
Bosi katisha.
Bosi Moniko. Baba bosi Moniko. Mungu akujalie, akufanyie wepesi. Na mimi jamani natamani jezi za Yanga, yani zizinduliwe hata leo, kwa sababu binafsi bwana mzee wa kunyosha.
Naam.
Bwana najisikia faraja sana. Najisikia faraja mno.
Huyo ni bosi.
Bosi kwanza bosi unajua yule sijajua ni shabiki wa klabu ya Simba, shabiki unajua mabosi siku zote hawana timu.
Hawasemi.
Jamani bosi Moniko, Mungu akufanyie wepesi bosi wangu. Mungu akupe wepesi popote ulipo bosi wangu Moniko. Mungu akufanyie wepesi. Hebu imagine bosi ametupa kazi nzuri. Ametupa, umeona leo tunavyonenepa tunapendeza ya uwepo wa Moniko Joseph Wambura.
sana sana sana
Umenielewa?
Safi sana.
Sisi tunasema bosi wetu popote ulipo, bosi popote ulipo. Anasema popote ulipo bosi wetu, tunakutakia maisha marefu yenye fanaka, maisha marefu yenye baraka. Sisi kama vijana wako tunazidi kukuombea, tunazidi kukufanyia, yani Mungu akufanyie wepesi. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuko hapa.
Hebu wakumbushe tena kwanza, watazamaji wakumbushe tena amenunua pisi ngapi kwa ajili yako tu.
Bwana,
kama zitatoka jezi za Yanga manake pisi ngapi amenunua kwa ajili yako?
Bosi wangu Moniko amenipa hela, amesema mwanangu, manake mimi yule ni kama baba. Sio baba kunizaa lakini ni mtu namchukua kama baba. Amenipa pisi, hela ya pisi tatu. Hela ya pisi tatu. Manake zikija jezi 45,000 mara tatu shilingi ngapi? 135,000. Ndio hii hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Moniko wewe. Ebane, Moniko apepewe. Moniko apepewe. Moniko apepewe. Moniko apepewe. Moniko apepewe. Basi Moniko, Moniko, Moniko. Ebane, sisi tunasema hivi, tunaomba uongozi wa Yanga utuletee jezi. Viongozi wa Yanga utuletee jezi.
Hamna mbambamba.
Leo tumeona ndugu zetu wa upande wa pili wamezindua blouse, wamezindua
shuka la Kimasai.
Sisi tarehe 4 tunaenda kuzindua jezi na tunasema bosi wetu Moniko, bosi wangu Moniko, kwenye hii hela ambayo umenipa ya jezi pisi moja lazima nikaipige kopi kwa jina la Moniko Joseph Wambura kwa heshima, kwa sababu yule ni bosi wetu ambaye amenipa heshima na mimi lazima nimpe heshima. Amenipa kazi nzuri, tunanenepeana, ametupa kazi nzuri, tunalipa mshahara mzuri. Jamani, hivi bosi kama huyu, ndugu yangu, bosi kama huyu, Utake nini?
utake nini sasa? Yaani utake nini? Piga kazi.
Utake nini?
Yaani upo piga kazi.
Moniko pepewe, Moniko pepewe, Moniko pepewe. Ah, yani katika maisha yangu jamani, mimi nimepata bosi kaka. Yaani mimi nimepata bosi. Bosi anayejali wafanyakazi wake, bosi anayejali utu, bosi anayependa vijana wake, bosi anayetuombea maisha marefu. Sasa mtu kama huyo ukimwombea marefu, ukimwombea yeye maisha marefu na fanaka, utakuwa umefanya makosa?
Hujafanya makosa, hujafanya makosa.
Hujafanya makosa.
Hujafanya makosa yani.
Kwa hiyo bosi Moniko apepewe.
Bosi manake aishi miaka mingi.
Aishi miaka mingi.
Yeah. Kwa hilo tu anatisha na mabosi wengine mwige mfano jamani.
Sisi tunasema hivi, bosi Moniko.
Bosi Moniko, tuko pamoja na wewe. Bosi wangu Moniko. Eh bwana, mzee wa Simba njoo. Mzee wa Simba njoo. Eh bwana, eh bwana, hao jamaa wamesajili, wamezindua blouse.
Huyo asiwadanganye. Asiwadanganye.
Blouse ile shuka Masai.
Shuka la Masai.
Shuka la Masai.
Jezi kwanza, unaona ile jezi? Tangu mimi nianze kufuatilia Simba na miaka 24 kwenye miaka ya kushabikia Simba Sports Club.
Hamna jezi bana, wewe shuka la Masai.
Haijawahi kutoka jezi kali kama ile.
Wewe.
Afu copy sasa.
Wewe
Unajua
Afu copy.
Ile ni jezi Ni jezi ya timu ambayo unajua.
Nitakuonyesha, nitakuonyesha. Kefa, amini usiamini ni copy.
Sasa.